Wakizungumza na Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, wakati alipowatembelea wakulima hao, wamesema ili waweze kufanikiwa vyema katika uzalishaji kunahitaji upatikanaji wa maji ya kutosha, lakini bado kwa wao ni tatizo hasa katika kipindi cha kiangazi.
Utiaji wa maji watusumbua. Tukitia maji, mheshimiwa, kuanzia asubuhi saa 1:30 tunamaliza saa ngapi? Saa 7. Ela sio yote, ni kipande kimoja tu.
Hiyo miundombinu sasa ya kutoa hapo kwenye kisima kupeleka hapo shamba, sasa changamoto hiyo.
Naye meneja utekelezaji wa mradi wa viungo Pemba kutoka Wizara ya Kilimo, Sharif Maalim Hamadi, amesema lengo la mradi huo ni kuwahamasisha wakulima kujikita katika kilimo cha matunda, viungo na mboga mboga, lakini pamoja na mwitikio wao bado upatikanaji wa maji ya kutosha katika mashamba yao ni tatizo.
Maji yako chini ya visima, pampu tulio hapa ni watu wachache. Sasa wakulima wanabidi kutumia pampu zao zile zetu pamoja na za kwao, wanazitumia kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji shambani. Lakini kuna malalamiko makubwa sasa hivi kwamba production cost inakuwa kubwa wanapotumia mashine zile, kwa sababu petroli kila siku inapanda bei.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, amewataka wakulima hao kutokuvunjika moyo, kwani dhamira ya wizara ni kuwafikia wakulima wote na kuangalia juhudi zao pamoja na kutafuta namna ya kutatua matatizo yanayowakabili.
Mimi binafsi kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana Dhamira yetu sasa tunataka tuwafikie kuona jitihada na hizo ni kwamba kifupi kuna mwelekeo, tutajua changamoto zenu tuliokuwa hatuna sisi, tutaendelea kuzielekeza taasisi hizi ziweze kuchangia kwa ajili ya kusaidieni.
Kabisa.
Na mafunzo yakipatikana, vikundi hivi tuvizingatieni.
Nikiripoti ni Khadija Kombo.